Ukitaka baba kujua huyu mke ni wa kwako wa kufa na kuzikana, unampima kwenye mambo machache. Mpe 100,000 ya Kenya, aseme ya nini? Useme matumizi mbalimbali. Ukiona pesa zote ulizompa hiyo 100,000 yote amemalizia kwenye kope, nywele, blouse, skirt, sendo, si viatu vingine hata kutembelea hawezi, amenunua si vitu gani, si laki imeisha. Sema tu Bwana Yesu, roho yangu mikononi mwako naiweka, maana huyu kiumbe sasa na mashaka kama ni wakufa na kuzikana. Lakini mama ambaye ni wa kudumu hapo nyumbani lazima afanye vitu vya kudumu hapo. Ataleta pass, iron, ataleta sufuria, ataleta vitu kweli, ataweka kope, nywele, nini, lakini na sufuria na nini na vitu pale. Yani kama mna ploti ya kutosha, utamjua tu mama wa kufa na kuzikana. Kama ploti ya kutosha, unakuta amepanda machungwa, amepanda mandimu, amepanda maparachichi, amepanda yale maavocado, amepanda si manini, amepanda anatumiti mle. Lakini ukiona mama anapanda maua ya kwenye makopo tu, area ipo tu, hajawahi kupanda mti wowote. Bwana Yesu. Na ndivyo ilivyo hata kanisani. Mchungaji, ukiona muumini yuko hapo, hajawahi kuleta sipika, hajawahi kuleta hata kafeni, hajawahi hata kufanya kitu chochote pale kanisani, hata kiti, hata chochote. Bwana Yesu, roho yangu huyu muumini na mashaka naye, kama ni wa kwangu kweli au ni mpita njia. Kwa sababu muumini yoyote aliye invest hapo kanisani hahami, haondoki. Naondokaje sipika yangu iko pale? Naondokaje kuna gitaa langu liko pale? Naondokaje nimeleta viti 10 pale kanisani? Naondokaje kuna skrini kubwa nilinunua peke yangu? Naondokaje? Hata nikikosea mchungaji atanikemea, nitakubali, nitakaa, siondoki. Maana umeinvest. Muulize jirani yako, kwa mfano wewe ukiondoka, kuna cha kukumbuka hapa? Kuna kitu kitakuuma kwamba naachaje?